Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mpango mzima wa kipindi Swabah Alkhair, awamu wosia wa Ijumaa, ikiwa ni Juma ya tarehe 15 mwezi Muharram 1447 mwaka ikisadifiana na 11 Julai mwaka 2025. Inshallah ndani ya studio zetu tutakuwa naye Sheikh Mohamad Ali ambaye tunaonana katika mwaka huu mpya wa Kiislamu mwaka 1447. Niambia atakuwa moja kwa moja atuelekeza katika mada Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizowachwa na zinapofanywa kwa sasa laonekana swala geni. Sheikh, karibu sana katika studio zetu.
Shukran, shukran ndugu yangu Bwana Seif.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana siku ya leo katika idhaa yetu, idhaa ya Rahma, kipindi hichi cha Wasia wa Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kabla ya kuzungumza kile ambacho tumekifikiria kukizungumza. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, na wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao. Na kama tunavyojua tumeondokewa na mtu mkubwa katika jamii yetu, tumemzika jana. Ukimaliza kula usioshe mpaka huu mkono wako uurambe wewe mwenyewe, au kama kuna mtu hapa kando, labda kama ni mke wako ni mtoto wako, umwambie aurambe ule mkono, lakini kile chakula kisiingie kwenye yale maji, isiingie kwenye yale maji maji ya kunawia. Na hapa ndugu yangu Bwana Sefu, nitaongeza kitu chingine.
Naam.
Si makruhu, lakini ikiwa mtu aweza kula kwa mkono, hakuna dharura ya kula na kijiko.
Naam.
Ikiwa mtu aweza kula kwa mkono, hakuna dharura ya kula, kwa sababu Mwenyezi Mungu huu mkono ameuweka na khaswia fulani.
Kwa mkono,
Kile chakula kinachoingia kwenye mikono kuna khaswia ambayo Mwenyezi Mungu amejalia. Ukila na mkono chakula kama kile huwa ni aslaha zaidi kuliko kula na kijiko. Wala hatusemi kwamba kula na kijiko ni haramu, lakini wakati mwingine hufikia mahali ule upambe ukawa mwingi, ikawa mtu ili aonekane kwamba ametamadanika sana, aonekane kwamba amesoma sana. Kina Bwana Sefu ambao akizungumza Kizungu mpaka kuzungumza kile chapua, huona ya kwamba hapa nilipofika sasa nile na nini, nile na kijiko, kijiko kwa umma, ambapo si katika sunna za Mtume, kwa sababu wakati wa Mtume vijiko vilikuweko, lakini hakuna riwaya ambayo tumepokea kwamba Mtume alikuwa akila na nini kijiko, bali Mtume alikuwa akila na mkono.
Kijiko kwa umma.
Na kwa wale ambao wasoma nahau, wale ambao si twasoma hizi katika nahau kwamba usilete dhamirun munfasil ikiwa una uwezo wa kuleta dhamirun muttasil. Usilete dhamirun munfasil ikiwa una uwezo wa kuleta dhamirun muttasil. Mahali ambapo uweza ukata dhamiri ya kuungana. Dhamiri ya kuungana kwa hatu tunayozungumza ni kama kula na mkono. Dhamirun munfasil katika hatu tunayozungumza ni kama kula na kijiko, sababu kijiko ndio kimepambanua kati ya mkono na chakula. Maadamu una uwezo wa kutumia dhamirun muttasil, haina dharura kutumika dhamirun munfasil. Na hii ni kaida maarufu. Ibn Malik katika alfia yake asema, wa fi ikhtiyari la yajuzu almunfasil idha taatta an yajia almuttasil.
Katika ikhtiyari ya ulamai haifai ulete dhamirun munfasil mahali ambapo waweza ukaleta dhamirun muttasil, ila katika zile sura mbili ambazo zimeelezwa katika Alfia na zimeelezwa vile vile katika Qatrun Nada ya Ibnu Hishami, zile njia mbili ambazo waweza ukaleta dhamirun muttasil mahali ambapo waweza ukaleta dhamirun munfasil. Mbali na zile njia mbili usilete dhamiri kama hizo. Ala kulli hal, ndugu zangu, sunna ya kwanza tumesema katika sunna ya kula ambayo imeachwa ni kuramba vidole. Wala ndugu yangu Muislamu usionekane, usione, usitunge ni mtu kwamba labda huwa ataona mimi ni mchafu. Wewe fanya lile ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesunisha au alikuwa akilifanya. Hakuna dharura. Na hii mfano upiga mara kwa mara ndugu yangu Bwana Sefu. Zamani kitambo kidogo ilipanda matatu ikawa na zangu mjini. Sasa niko pale kiti cha mbele pale. Nimekaa na Muislamu kabisa, Muislamu. Umjua huu ni Muislamu.
Naam.
Na mimi na kanzu langu. Yule bwana niliyeketi naye akachemua. Matarajio yangu mimi ni kwamba atasema alhamdulillah, mimi nimwambie yarhamukallah. Lakini sijui yani ameona kama kusema alhamdulillah labda itakuwa ni ushamba hivi. Akanambia ile lugha yenu ile excuse me. Sasa ikawa najiuliza huyu baada ya kuniambia excuse me, mimi namjibu nini? Wakati sunna ya Mtume ilikuwa aseme alhamdulillah, mimi nimwambie yarhamukallah, anaambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Ndivyo Mtume alivyotufundisha salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni sunna ya kwanza ambayo tunasema sunna hii wala usiangalie watu watakuona mchafu, maadamu ni sunna ya Mtume afuata. Katika kula, sunna nyingine ya Mtume ambayo imeachwa Bwana Sefu ni tonge linapoanguka ulichukue, kama kuna mchanga mchanga utaole mchanga, lile tonge ulile. Hii ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wengi wetu mnapokula kile kinachoanguka hakichukuliwi tena. Tena kwa wakati mwingine Bwana Sefu huwa hatuli chini, wakati mwingine mwala kama ni mezani na meza ni safi, na wakati mwingine ile meza huwa imetandikwa kitu na meza imepanguswa. Kwa hivyo lao chaanguka una uwezo wa kukichukua ukile kwa sababu hakina uchafu. Wakati mwingine mwala ni chini lakini mmetandika sufra ile, chakula kitanganyile sufra ukichukua. Lakini tumeiacha sunna hii ya Mtume ambapo vile vitu vyenye kuanguka anguka ulikuwa uvichukue uviregeshe mdomoni, lakini sisi tuna ile itikadi kama adamu kimeanguka hichi kichafu, hakifai tena, hata kama kimeanguka katika sufra, hata kama umekula mezani kimeanguka mezani, maadamu kimeanguka ukichukui.
Kichafu.
Angalia hadithi ya Mtume iliyopoka na Sayyiduna Jabir. Mtume Sayyiduna Jabir asema amara Rasulullahi bilaqi al-asabi'i was-sahfati, Mtume aliamrisha turambe vidole tena wasahfa, kuramba na ile sinia ambayo umekulia chakula, ile sinia ile. Sababu na Sefu, yani mbali na kuramba mkono na ile sinia pia ilikuwa usawa uishike uirambe, ndio sunna ya Mtume hiyo. Jabir yasema kwamba Mtume alikuwa akiwaambia innakum la tadruna fi ayyihi albaraka, nyinyi hamujui baraka iko wapi. Huenda ule mtuzi mtuzi ule Bwana Sefu unaouacha katika sinia yako ile, huenda pale ndio kuna baraka. Hasa Mtume akwambia na pia ramba nayo pia. Katika riwaya nyingine Mtume asema idha waqa'at luqmatu ahadikum, ikianguka tonge la mmoja wenu, faliakhudhha, alichukue, faliyumit ma kana biha min aladha, aondoshe ule uchafu ulioko katika lile tonge, waliyakulha, Mtume asema lile, wala yadaaha lishaitani, wala asimwachie shetani tonge kama lile. Kisha Mtume akasema katika hadithi hiyo hiyo akasema, wala yamsah yadahu bilmindili, wala mtu asifute mkono wake na mindil. Mindil ni kile kitambara cha kufutia mkono, au kwa siku hizi kuna zile Tishu zile ambazo kwamba hata mkienda maharusini mwapewa kabisa zile. Zina majimaji, zina harufu mzuri zile, sijui mwazihitaji wenyewe mliosoma kizungu sana. Yani ukimaliza kula wewe, Mtume anasema kabla hujaufuta mkono wako na hiyo mindil, kiwe ni kitambara ziwe ni, kabla hujafuta na ile, kwanza mkono wako urambe. Kisha Mtume akasema fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albaraka, kwa sababu wewe mwenye kula hujui baraka iko wapi katika vitu hivyo. Tumalize hizi mbili alafu naona wakati nao pia si wetu. Miongoni mwa sunna za Mtume katika kula, sunna ambayo tumeziacha ni kula na vidole vitatu. Na hapa ndio penye mtihani, haswa ikiwa chakula ni jamai, labda kama wala nyumbani kwako una khiari hata kula vidole viwili kwa sababu hakuna atakaye, lakini kile chakula cha jamai kile ni mahali mmekuwa watatu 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 watatu, alafu wewe atakufuata sunna ya Mtume wakati wenzako mtu akiweka ameweka. Sunna ya Mtume katika kula, ndugu zangu, ni kula na vidole vitatu. Na hii sunna kwa hakika imeachwa na maamuma, imeachwa na maimamu. Sote hatuifuate kwa sababu twaona labda kuna vidole vitatu hutoshiba haraka. Hadithi ya mtu Ka'b ibn Malik asema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaakulu bi thalathi asabi'a, asema nilimuona Mtume na vidole vitatu. Fa idha faragha la'iqaha, Mtume akimaliza kula vile vidole ufanya nini? Huviramba vidole vitatu hivi. Katika mambo ambayo ni sunna tumeyaacha ni kunwa maji kwa kusimama, katika anaofungamana na kula na kunwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiletoa maji ya kunwa alikuwa hayanwi kwa kusimama. Alionekana tu mara moja katika Hijjatul Wadai, ile hija ya Mtume ya mwisho, na hadithi imepokewa na Ibn Abbas. Alionekana Mtume ameletoa maji ya Zamzam akayanwa kwa kusimama, na kila mmoja katika ulamai wamekwenda kwenye kauli yao. Kuna waliosema ilikuwa ni dharura, ilikuwa hakuna namna, Mtume alikuwa na haraka, lakini sunna ya Mtume haswa zamani unapokunywa maji ni unwe hali ya kuwa umeketi au uwe umejichumaa. Katika hadithi ya Sayyidina Abu Hurairah Mtume asema la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, asinwe yoyote miongoni mwenu hali ya kuwa amesimama. Sasa ajabu si hiyo Bwana Seif. Ajabu si kwamba umekuna wa kusimama. Ajabu ni mwisho wa hadithi ambao hata madrasa wengi wetu hatuisomeshi. Mwisho wa hadithi Mtume asema faman nasiya falyastaqi, mtu akasahau akanwa maji kwa kusimama, akikumbuka yale aya aliyoanwa, kama anaweza kujitapisha kitapishe yale uliyoyanwa kusimama, kama una uwezo wa kujitapisha ujitapishe, lakini sunna ni unwe maji hali ya kuwa umechuchumaa, umeketi, usinywe maji hali ya kuwa umesimama.
Jitapishe. Umesimama.
Na hii kadhalika ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba tumeisahau na tumeiacha. Na ndio nimekuambia maneno mimi tukianza kipindi nilikwambia kuna sunna leo za Mtume tukizungumza kutakuja kuonekana mbona tena mbona kuzungumza vitu ambavyo, lakini fil hakika ni sunna za Mtume ambazo wengi wetu tumezisahau, wengi wetu tumezigura. Basi ndugu zangu, na ziko nyingi ambazo kwamba tutakuja kuzizungumza. Sunna kama hizi ni muhimu tuzihuishe, kwa sababu tukizihuisha sunna kama hizi, tukizizungumza sunna kama hizi, zikatekelezwa zikafanywa, basi zile thawabu atapata ule mwenye kufanya na wewe ambaye umehuisha sunna kama hiyo. Ndugu zangu watukufu, inshallah tukirudi tutakuja kuendelea na kueleza sunna za Mtume nyingine ambazo kwamba zimeachwa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran. Asubuhi, karibu katika awamu yetu ya pili, kipindi Wosia wa Ijumaa, tukiwa tuko naye Sheikh Mohamad Ali ndani ya studio zetu, tukiwa tuendelea na darasa letu siku ya hivi leo, sunna za Mtume zilizoachwa. Karibu sana Sheikh.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumerudi kwa mara nyingine kuendelea kuzungumza as-sunanul mahjura, Sunna za Mtume ambazo kwamba zimeachwa, zimegurwa, na nyingine ukizizungumza huonekana ni kama ni kitu kigeni. Tumemaliza kuzungumza sunna za Mtume zilizoachwa katika kula na kunwa. Tuingie katika sunna za Mtume zilizoachwa katika ashabul mumtalakati. Ashabul mumtalakati twamaanisha wale watu ambao wana vitu vya kumilikiwa. Mathalan, mtu ana majumba, mtu ana magari, mtu ana ardhi na ana watoto, anao wenye kumrithi. Sunna ya Mtume ambayo kwamba imeachwa na imegurwa hivi sasa ni kuandika wasia juu ya vile vitu ambavyo kwamba wewe umevimiliki. Si kila mtu hivi sasa, ndugu zangu, ameandika wasia juu ya vile ambavyo kwamba amevimiliki. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuswi fihi yabitu fihi lailataini, katika riwaya nyingine yabitu fihi thalatha layalin illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema si haki ya mtu ambaye ni Muislamu ana kitu ambacho yuwataka kuhusia ndani yake apitiwe na siku mbili au siku tatu ila na wasia wake au awe ameuandika wasia kama ule, ametoa muongozo wa kile kitu ambacho kwamba yeye akimiliki. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa mtu ambaye kwamba ana mali kuna vitu viwili, kuna mirathi na kuna wasia. Mirathi haifanyiki ila baada ya mtu kufa. Wasia hufanyika katika uhai wa mwenye vitu kama vile. Wasia ni kuhusia thuluthi ya mali yako ikiwa una mali katika zile aujuhul khairati, katika zile njia za kheri. Kwa mfano mtu kuandika kwamba mimi nikifa katika hizi nyumba zangu 10 nimetoa nyumba mbili ziwe ni wakfu kusaidia msikiti, kusaidia madarasa, au kodi yake isaidie msikiti fulani, isaidie senta fulani ya mayatima. Ile huitwa ni wasia. Mirathi ni baada ya mtu kufa. Na katika makosa makubwa ambayo tumewahi kuyazungumza yafanyika leo ni kuna baadhi ya watu, ndugu yangu Bwana Sefu, wamejaribu kugeuza wakafanya mirathi ndio wasia. Baadhi ya watu wamefanya kama kwamba mirathi ndio wasia. Inamaanisha kuna baadhi ya watu leo huwarithisha watoto wakiwa wako hai. Yaani ukamwona mtu pengine labda amezana matumbo matatu au ana watoto matumbo mawili, na yule mtu labda ana nyumba zake, akachukua kabisa zile nyumba akaenda kwa wakili akaandika, mimi nikifa nyumba hii ni ya huyu, nyumba hii au nyumba hizi ni za hawa, nyumba hizi ni za hawa. Taban kibinadamu ukiangalia ni jambo zuri, kwa sababu mara nyingi huepusha ugomvi baada ya mzazi kuondoka duniani. Lakini hiyo si mirathi, hiyo yafaa iwe ni wasia. Na kama ni wasia, ni mtu huhusia duni ya thuluthi ya mali yake. Kwa mfano waondoka duniani na una 100,000 kwenye akaunti yako, wataka kuhusia, basi waruhusiwa uhusie thuluth, uhusie kama 30,000 hivi, 30,000, 33,000, ili zitakazobakia na wenye kukurithi na wao pia wapate nafasi ya kukurithi. Lakini maal asafi shadidi leo watu huandika namna hii ikawa ni mirathi kabisa. Mtu akwambia mali yangu mimi nishagawanyia watoto. Ndugu zangu, katika faraidhi wanasema miongoni mwa sharti za kurithi ni tahaququ mautul mauruthi wa tahaququ hayati lwarithi. Tuhakikishe anayerithiwa amekufa, anayerithi yuko hai. Kwa hivyo hakuna kipengele cha mtu kusema naandika mirathi na ile hali yeye yuko wapi?
Yuko hai, unao uwezo wa kuhusia watoto wangu, nikifa mustete katika hii mali niliyoiacha, nikifa jaribuni muelewane, nikifa jaribuni mugawanyiane kisheria. Maneno kama haya mzazi aweza akaweka. Kwa ufupi, katika sunna ambazo kwamba zimeachwa, ndugu zangu, turudi kwenye maudhui yetu. Katika sunna ambazo kwamba zimeachwa ni kitabatul wasiya kwa wale ashabul mumtalakati. Watu huondoka duniani hawajaandika wasia wowote, na ndiyo maana kama kuna wakati watu wateta sana ni wakati mtu akifa. Bwana Sefu, ni kuulize ndugu yangu, ni familia gani ambayo waijua baba yao alikuwa ni tajiri, alikuwa ana milki, alipokufa baba familia hili imebakia katika kuelewana na katika kupendana? Ni familia gani?
Hamna, hamna. Kwa hakika.
Watu wateta. Yani nilikuwa nikizungumza wakati fulani, nikizungumza sababu zinazotoa ugomvi katika jamii yetu.
Naam.
Basi moja ya sababu nilitaja hii, yani imekuwa ni afadhali Sefu usife. Ni afadhali hivi sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ankuruzuku vijumba na vigari na visenti kidogo, ni afadhali Sefu usife, ubaki hivyo hivyo, ndio watoto wako wataelewana, watazungumza na kucheka, watapeana mikono. Yani ile siku umekata roho, hata hawajakwenda kukuzika, tayari vigaro huwa vimeanza. Imekuwa mmoja katika kuandika amesema zamani ilikuwa mirathi ikiwakusanya watoto, hivi sasa mirathi ndio inawagawanya Watoto.
watoto.
Zamani watoto watakusanyika pamoja, baba yetu ameacha hichi na hichi, hatundeni kwa shekhe, twendeni kwa kadhi. Ha bana kadhi, sisi tumekuja, baba yetu amekufa, ameacha 1 2 3 4, na sisi tuko 1 2. Yule awaulize, hakuna mwingine? Mwingine huyu yuko fulani, huyo harithi, huyo harithi. Mpaka ukimalizika yule bwana akaketi akaangalia wanaume ni wangapi, wanawake ni wangapi. Je, huyu mtu ameacha babake, ameacha mamake, wale wote wanaorithiwa wale akawagawanyia, na kila mtu akaridhika. Lakini imefika mahali hivi sasa, ukisha kukata roho, basi unaowaacha nyuma ujue ni watapigana matukio tu, watateta tu kwa sababu ya kile ambacho Umekiacha.
Naam. umekiacha.
Kwa hivyo ni muhimu wazazi watoe mwelekeo, ingawaje mwelekeo tunaozungumza hatuzungumzi mwelekeo wa kurithisha ikiwa mtu yuko hai, hiyo haifai.
Naam.
Hatuzungumzi mwelekeo huo, lakini ni uzuri mzazi kabla ya kuondoka duniani atoe mwelekeo kwa watoto wake na kuwapa wasia na kuwapa maneno. Kwa mfano mtu ambaye anza na mke zaidi ya mmoja, kuambia watoto kwamba msijizingatie kwa mama zenu, zingatieni kwa baba yenu. Kwa sababu Bwana Sefu, katika muda ambao hii miaka kidogo ambao nimeishi, mimi nimetambua ya kwamba baba akifa na amezaa na mke zaidi ya mmoja, watoto walioacha wakijizingatia kwa mama zao, wallahi hawatoelewana maisha.
Naam.
Ili wafaulu lazima wajizingatie kwa baba yao, kwa baba yetu ni mmoja.
Naam.
Baba yetu ni mmoja. Mimi ni Muhammad Ali Uthman, na yule naye ni Seif Ali Uthman, na yule naye ni Rashid Ali Uthman. Bila ya kuangalia mamangu alikuwa nani na yule mamake alikuwa Ikiingia sumu ya watoto kujiangalia kupitia kwa mama zao, shekhe, hakuna amani.
nani.
Hawatozikana, hawatotembeleana wakiwa wagonjwa. Lakini siku watoto wale wakiondosha fikra ya umama, wakijizingatia kwa baba yao, tuntoka kwa baba mmoja kwenye uti mgongo wa baba mmoja, watoto wale utawaona wamezaliwa na mama mbalimbali, lakini wameshikana hivyo, waelewana kitu kimoja.
Naam.
Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo kwa hakika kwenye familia zetu yatusumbua hivi sasa katika masala ya ugomvi. Twende katika sunna nyingine. Twende katika sunna. Zamani unaposalimiana na mtu mkapeana mikono, sunna iliyoachwa ni ipi? Sunna iliyoachwa Bwana Sefu, zamani tunaposalimiana mimi naye mkono, sunna wewe usiondoshe mkono mpaka mimi niondoshe, na mimi nisiondoshe mkono mpaka wewe uondoshe.
Sunna ya Mtume, kwa sababu kipindi chetu tunapeana mikono, kuna malaika wanatuletea istighfar kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, ile mkono ile, kuna malaika watuombea. Sasa muda tumeshikana mikono, ile istighfar yaendelee. Sasa mimi nisiache mkono wako mpaka wewe uache, na wewe usiache mkono wangu mpaka mimi niache. Ina maana tutapeana mkono, mazungumzo yetu yote tumepeana mikono hii. Hadithi ya Mtume iliyopokewa na Anas asema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha safaha rajulan lam yatruk yadahu hatta yakuna almusafihu huwa tariku liyadi rasulillah. Mtume akimpa mkono mtu alikuwa hauachi mkono ule mtu mpaka huyo mtu yeye ndo auache mkono nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio sunna. Sio kupeana mikono kama mwapangusa uchafu ile. Hapana, mpe mtu mkono mzima, na ukimpa mkono basi sunna ya Mtume ambayo imesahaulika leo, usiutoe mkono mpaka yeye atoe mkono wake, na yeye sunna kwake ni asiutoe mkono mpaka wewe utoe mkono wako. Miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizoachwa kabla al-maghribi au katika usiku, sunna iliyoachwa katika masala haya ni kuwazuia watoto kutoka nyumbani mwanzo mwanzo wa usiku, na vile vile kufinika vyombo usiku. Katika mambo ambayo Mtume ametufundisha Bwana Sefu, waona pale jua linapozama, yani kile kipindi cha magharibi ndio yaingia, kile kipindi kwa watoto ni kibaya sana, watoto wadogo wadogo ni kibaya sana, kwa sababu kipindi kile ni kipindi ambacho mashetani hufunguliwa. Kwa hivyo katika sunna kubwa ya Mtume, kile kipindi ambacho magharibi chaingia kile, watoto huzuiliwa majumbani, hawatoki. Na ikiwa nyumba yako ina madirisha, madirisha wafunga, milango wafunga, ili vitu vibaya visiingie wala vitu vibaya visiwadhuru watoto. Kisha usiku ukenda kidogo, tupige mfano kama leo sasa watu wameswali magharibi, mmefika mpaka masaa 1:30 hivi, sasa 2 kasoro. Sasa una dharura kufungua dirisha, ukafungua dirisha, kisha ukafungua mlango, kwa sababu ile karaha imeondoka. Leo katika matatizo makubwa ambayo yatusumbua ni wanyama wanaotusumbulia watoto wetu. Ukamwona mtoto wako mara halali, mara na nimeona, mara kalama, vitu vile ni wanyama wabaya ambao hufunguliwa kile kipindi cha magharibi na mtoto yuko nje, wanyama kama wale wakawapata watoto wetu. Na sisi tunajua Bwana Sefu kwamba hawa wanyama wabaya wabaya, hawa wanyama wabaya wabaya hawa huwapata wanawake na watoto kwa uharaka kuliko kutupata sisi wanaume ambao tumepevuka. Mwanamume kupatwa na wanyama wabaya wabaya hawa si kitu rahisi, haswa ikiwa umri wake umetoka. Ama mtoto na mwanamke hawa ni madhaifu. Kwa hivyo kupatwa na mnyama mbaya ni kitu chawezekana kwa haraka. Angalia hadithi ya Sayyiduna Jabir, asema qala Rasulullah, Mtume amesema, idha kana junhu llaili au amsaitum, ukiingia usiku au mukiingiliwa na jioni, Mtume asema fakufu swibyanakum, wazuieni watoto wenu majumbani. Fa inna shaitana yantashiru hina idhin, Mtume asema kwa sababu mashaitani wakati huo, wale mashaitani wabaya, yantashiru, huenea kipindi hicho. Fa idha dhahaba sa'atun min al-layli fakhalluhum, Mtume asema ikipita jisaji moja sasa mweza mkawaachilia. Ile magharibi yaingia, wazuie watu na nyumba. Baada ya kupita 1 hour sasa, kama watu wako wataka kucheza nje, waache afanye nini? Wacheze, kwa sababu ile shari ishafanya nini? Ishaondoka. Kisha Mtume mbele hadithi akasema, wa aghliqul abwaba, fungeni milango kipindi jua lazama. Wadhkuru isma Allahi, tageni jina la Allah. Mtume asema fa inna shaitana la yaftahu baban mughlaqa, shaitani hafungui mlango ambao kwamba umefungwa kabisa. Wataka kufungua baadaye fungua, lakini kile kipindi Uwe umefunga madirisha, umefunga na milango. Haya madirisha yetu ni haya siku hizi. Madirisha yetu ni haya siku hizi. Madirisha tu waweka na zile, sio louvers, waweka ile neti ile, waweka ile wire mesh, waweka neti wassalam. Yani kufunga dirisha kwako ni ile neti iliyoko ndani ile, Au kubwaga pazia.
Ama kubwaga pazia.
Ukiondosha pazia tayari dirisha liko Wazi.
Liko wazi.
Ushaona?
Naam.
Yote haya Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Milango yetu ndio hiyo, watoto wetu ndio hao, wenda maskuli mpaka akiingia ndani ya nyumba ameingia saa 1. Na pengine hiyo kutembea mpaka afike nyumbani ni mahali ni kipande, kwa vile magharibi yamuingilia bado na kipande cha mashetani wabaya wametawanyika, yeye yuko barabarani. Na skuli ni hizo. Imekuwa siku hizi mpaka watoto wa miaka 8 miaka 9 na wao pia ingekuwa kizungu hakitojulikana ni mpaka wasomeshwe mpaka usiku. Pengine wallahi ni dunia ndivyo inavyokwenda, tumeridhika kwa sababu hata hujui useme nini. Lakini mtoto mwahitaji mwita PP1, si ndio?
PP1.
PP1 imekuwa na yeye siku hizi akisoma skuli lazima ende skuli saa 12. Wengine ende saa 11 haswa. PP1 huyo aingie saa 11, ale huko huko, ashinde huko huko, aje nyumbani saa 1 usiku. Manake ndo atajua kizungu kingi cha kuzungumza na pua kingi yani kama atasoma kwa namna hiyo. Zile time za kucheza hakuna tena.
Hakuna.
Watoto hawachezi kama zamani. Wewe ukifikiria wakati wako Bwana Sefu, angalia mlivyokuwa na time ya kucheza kama watoto.
Nyingi sana. Nyingi.
Leo kuna michezo ya kitoto waikumbuka Bwana Sefu, ambao watoto wetu leo ukiwaelezea huona kama ni hadithi.
Kweli.
Kuna nyimbo za kitotoni ambazo tulikuwa tukiziimba wakati tukicheza. Watoto wetu wa leo ukiwaeleza huona ni kama ni hadithi. Michezo ya kijingajinga, mara utasikia sema, utaulizwa ulicheza mchezo wa baba na mama, ulicheza eh? Watoto wetu hawana nafasi. Hawana nafasi hizo. Kuna michezo ya gololi ambayo tuliicheza wakati wa utotoni.
Naam.
Leo waziona wapi?
Hakuna.
Kwa sababu ndio hivyo, saa 11 toka ndani ya nyumba, rudi nyumbani saa 1 usiku. Mtoto akirudi maskini yuko hoi, amechoka. Na hiyo kurudi saa 1 kuna kazi zimepangwa kama albadiri, magina albadiri yale za kufanywa. Mtoto ni afanye zile kazi mpaka saa 4, hajamaliza maskini, alale. Aamke saa 10 amalize hizo kazi, na saa 11 yuangojewa au yuko barabarani, basi atakumchukua. Atakiza saa ngapi?
Afike grade 3 amechoka na shule.
Amechoka na shule.
Kuburuzana sasa.
Wala hatusemi haya kwamba tuwalaumu wazazi, hapana. Maadamu wazazi wameona kwamba mtoto hawezi kuishi mpaka ajue kizungu, ni sawa tu. Lakini yamepelekea haya mambo Bwana Sefu mpaka mambo mengine ambayo Mtume ametuamrisha ambayo ni maslahi kwa watoto wetu. Kama haya tunayoyazungumza ya watoto kuzuiliwa ndani ya majumba, imekuwa siku hizi imeshindikana kwa sababu ya haya ambayo kwamba yametuingilia. Lakini vile vile katika sunna ambazo kwamba zimeachwa kukiingia usiku, Mtume asema khamiru aniyatakum, vyombo vifinikwe. Bwana Sefu, nyumbani kwako chombo kisilale wazi. Takhmiru al-aniya, vyombo hufinikwa. Sunna si lazima kifinike chote. Yani angalia sunna ya Mtume, ndoo ina maji usiku, yale maji ndoo isilale wazi, ifinikwe. Chakula kimebakia katika safuria mathalan, mchuzi umebakia, sunna ya Mtume chombo kisilale wazi, kifinikwe. Ukisoma katika Matnu Zubad anasema hata si lazima ufinike ati mpaka kifinike chote. Waweza kukifinika chote, kifiniki. Haiwezekani. Hata kama utachukua kijiti ukiweke pale katikati ya kile chombo, sheria zingatia kwamba fanya nini, umekifinika. Kwa sababu Sefu, ndugu yangu Sefu, usiku una mambo mengi Kile kipindi wewe umelala wa koroma, kuna mambo mengi yanayopitika.
sana.
Kuna wanaotembea usiku, kuna wale umarul buyuti, kuna. Mtume asema khamiru aniyatakum.
Na hizi katika sunna kwamba zimeachwa. Leo vyombo hulala wazi wazi, kwa hakika havifunikwi. Mtume asema wadhkuru ismallahi, wadhkuru ismallah, tajieni vile vile jina la Mwenyezi Mungu, au ku qirabakum. Katika hiyo hadithi moja, vile vyombo vyenu vya maji vihifadhini kwa mafuhumi kama haya. Na kisha mwisho wa hadithi Mtume akasema wa atfiu maswabihakum. Katika sunna za Mtume ukifika usiku zile taa huzimwa. Ala kuli hali, hizi ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimesema Bwana Sefu kwamba ni nyingi. Tuna sunna za Mtume wakati wa mvua ambazo kwamba zimeachwa. Kwa mfano sunna ya Mtume Bwana Sefu katika kipindi cha mvua, ile mvua ya kwanza inaonyesha mvua
Naam. Ya kwanza.
ni makosa mtu mvua ile kuiwekea mwavuli au kuikimbia. Yani okay, si haramu, lakini umeacha sunna ya Mtume. Ile mvua ya kwanza tujalie sisi twatoka kwenye kivua msimu wa mvua sasa. Twatoka kwenye msimu wa mvua, tuingia kwenye msimu wa baridi. Tukimaliza huu msimu wa baridi tutakwenda kuingia msimu wa joto.
Naam.
Tutakwenda na msimu wa joto kisha tutafika tena kipindi cha mvua.
Cha mvua.
Kile kipindi ambacho twajua sisi, kwa mfano twajua, napiga ni mfano, twajua sisi mwezi wa tatu ni season ya mvua. Ile mvua inapoanza kunyesha, sunna ile mvua usiichukulie mwavuli kwamba eti mvua leo kumefunga, wacha nitoke na mwavuli kwa maandiko RADIORAHMA watakaoje. Ile mvua ya kwanza ikianza kunyesha, ikiwezekana vua nguo ubakie pale nje, mvua ikupige tu. Ni sunna ya Mtume. Mtume alikuwa akifanya hivyo.
Naam.
Mvua zitakazobakia za baadaye sasa unaweza ukaikimbia, waweza ukawa chini ya ubati ili mvua isikupate, waweza ukatembea na mwavuli ile mvua zilizobakia. Ama ile mvua ya kwanza ni sunna haswa ikuingie kwenye mwili wako, kwa sababu ile mvua ya kwanza ina baraka. Mtume alionekana akifanya, akaulizwa mbona? Mtume akasema innahu hadithu ahdin bi rabbi, hii yatoka kwa Mungu hivi sasa. Ushakuona watu sasa ile mvua ya kwanza hivi sasa ukaona mashekhe haswa, sikwambia awamu nas, hawa mashekhe, ukaona mvua inyesha ile mvua ya kwanza, kama mtu ambaye ana vesti yake tu nje hivi mvua yampiga,
Hakuna.
Hakuna. Lakini ni katika sunna ambazo kwamba zimefanya nini? Zimeachwa, ni katika sunna ambazo kwamba zimegurwa. Basi kuna sunna nyingi katika masala ya mvua, ikipiga radi, ikipiga ule umeme ule, zote hizi Mtume alikuwa akitufundisha. Sisi siku hizi ikipiga radi utasikia watu zimeni mataa, zimeni mataa, zima TV, zima TV. Radi au umeme, kikubwa utakachokipiga kelele na nyumba, zima. Mara wengine wakwambia ile wazungumza na simu alafu ile radi sijui kama umeme ukipiga kama kata simu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inapopiga ile radi ule umeme, Mtume alikuwa akimsabihi Mwenyezi Mungu. Mtume akisema subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kipindi chetu haivi kwa namna hiyo, lakini zote ni katika sunna ambazo tumeziacha. Na miongoni mwa sunna ambayo tumeiacha muhimu, Bwana Sefu, ni kuomba dua. Ni kuomba dua wakati wa mvua. Kile kipindi ambacho mvua yanyesha, mwanadamu akiweza kuomba dua amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kama kile, kwa sababu hadithi iliyomo katika Sunan Abi Daud ni kwamba dua wakati kama ule hairudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipokea. Twende katika sunna nyingine, katika wacha masala ya mvua, katika baadhi ya sunna nyingine za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba zimeachwa. Twende katika sunna ya mswaki. Katika sunna za Mtume ambayo kwamba imeachwa ni sunna ya mswaki. Sisemi kwamba hatupigi mswaki, twapiga, alhamdulillah. Lakini Mtume katika kuonyesha umuhimu wa mswaki, hadithi zake maarufu, hadithi ambayo ni mutawatir, Mtume alisema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, katika riwaya nyingine inda kulli wudhu. Mtume asema lau nisingeona uzito kuonea umma wangu ningeliwaamrisha kila wakati wa swala. Katika riwaya nyingine ningeliwaamrisha kila wakati wa kitawadhi mtu apige nini? Mtu apige mswaki. Tupige mswaki alhamdulillah. Lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo tumefundishwa kupiga mswaki hatupigi. Yani sisi mswaki mara nyingi tupiga mara mbili. Tena hiyo mara mbili ni kwa baadhi ya watu, wala sisemi kama ni wote.
Naam.
Wengi wetu tutapiga mswaki wakati wa tukiamka na wakati wa kulala.
Kweli.
Yani wengi wetu. Wakati sasa umeamua unajua enda kulala utapiga mswaki. Utoe mabaki ya chakula kama yako. Na ukiamka asubuhi wengi wetu tutapiga mswaki kwa sababu huu mdomo una tabia ukinyamaza sana, ukija ukifungua hutoa harufu mbaya. Kwa hivyo utapiga mswaki. Lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kupiga mswaki, hatupigi mswaki. Kwa mfano Bwana Sefu, ni wangapi wawaona leo kila wakitawadhi wana mswaki? Hii sunna imeshikwa na Wasomali by the way.
Imebakishwa na Wasomali peke yake.
Ndugu zetu wa Somali hii sunna wanayo, na baadhi ya maeneo ya Arabu na ambayo tumewahi kutembea utaona kwa mfano kama Yemen, katika kile kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alijalia tukafika, utaona wanafunzi haswa kwenye mifuko yao hapa mbele hapa, kila mwanafunzi ana mswaki.
Naam.
Akienda kutawadhi kabla kulli shay atapiga mswaki, akienda kuswali. Na tunaposema kupiga mswaki Bwana Sefu, wakati wa kutawadhi, wakati wa kuswali, haina maana mpaka iwe ni hizi brush hizi lazima utie dawa. Mswaki wa kijiti tu. Na huu mswaki wa kijiti si lazima ukipiga usugue meno. Ule mswaki watosha uanze upande wa kuliani huko, ulete upande wa kushotoni, uregeshe upande wa kuliani, wassalam. Utoe ule mswaki uregeshe mfukoni. Wewe ushafuata sunna ya Mtume.
Aha.
Ushafuata sunna ya Mtume sallam.
Ya sunna Mtume.
Kwa namna kama hiyo, waushika tu uanza kuliani, uenda kushotoni, urejea upande wa kuliani, khalas, utoe ule mswaki uregesha mfukoni mwako. Lakini hii ni sunna ambayo kwa hakika imepotea. Miongoni mwa nyakati ambazo ni sunna mtu apige mswaki ni ukiingia nyumbani kwako. Si wewe Bwana Sefu wala si mimi. Sunna hii hatuifanyi. Yaani ukitoka RADIORAHMA hapo ukiingia nyumbani baada ya kuisalimia family, kwanza uchukue mswaki upige mswaki. Ushaona? Mimi nimezungumza hapa RADIORAHMA, nikitoka naingia nyumbani, jambo la kwanza nipige nini?
Mswaki.
Nipige mswaki. Mtumi Mama Aisha asema kana idha dakhala baitahu badaa bisiwaki. Mtume akiingia nyumbani, jambo la kwanza analoanza nalo baada ya kuisalimia familia yake huanza kupiga nini? Mswaki. Miongoni mwa nyakati ambazo kwamba leo tumeacha hizi kupiga mswaki ni wakati wa kuingia msikitini. Kipindi unaingia msikitini ni sunna mtu afanye nini? Mwenyezi Mungu asema ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo lenu mkiingia misikitini. Miongoni mwa pambo ni upige mswaki kidogo, na kwa sababu msikitini huwa kuna malaika na malaika wapenda harufu mzuri, basi wakati wewe isoma Qur'ani wamtaja Mwenyezi Mungu na malaika wako karibu na wewe, angalau uwe na wewe mdomo wako watoa harufu mzuri. Hizi ni baadhi ya sunna ambazo tumeziacha katika upande huo wa mswaki. Twende katika sunna za kubisha hodi. Kubisha hodi. Kuna tofauti ndugu yangu Bwana Sefu, ubishaji wa zamani na wa sasa. Kuna mambo hivi sasa yamebadilika, yalikuwa yakifanyika zamani, hivi sasa mambo hayo yafanya nini? Yamebadilika. Hatusemi ya kwamba tuache haya maendeleo tulionayo, turudi kule kule tulikokuweko. Lakini kuna baadhi ya mambo tumeyaacha. Zamani sisi tunajua zamani kubisha, niende mlangoni ubishe ule mlango.
Naam.
Siku hizi alhamdulillah tumeendelea, kuna kengele tu.
Naam.
Ukifika bofya kengele, ile kengele ukiibofya ndio nafasi yako umefanya nini? Umebisha.
Umebisha.
Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba kwa haya tunayoyazungumza kwamba sasa watu wasitumie tena kengele, Kwa sababu zamani tulikuwa kibisha. Lakini katika huku kubisha kwenyewe kuna baadhi ya sunna ambazo sisi tumeziacha. Kwa mfano, zamani kubisha kwao ni watu waseme assalamu alaikum. Zamani kubisha kwao ni watu waseme assalamu alaikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Kubisha zamani ilikuwa ni kule kusema salamu alaikum. Kwa ufupi, wanazuoni katika kuifasiri aya hii wametoa dalili ya kwamba kati ya kubisha na kusema salamu alaikum, kwanza kutangulia salamu alaikum ndio ubishe. So mkuja nyumbani kwangu wataka kuniona na hakuna budi mpaka ubishe. Basi wanazuoni katika kuifasiri hii aya wamependekeza ya kwamba ukifika pale mlangoni kwangu utasema assalamu alaikum kwa sauti ambayo kule ndani mimi nitaisikia, assalamu alaikum, kisha ndio fanye nini? Ndio ubishe. Kubisha kwa zamani kuna kubisha kwa mkono na kuna kusema assalamu alaikum, adkhul, salamu alaikum, je niingie, au astadhin, naomba ruhusa kuingia. Ndivyo namna ilivyokuwa zamani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, safari moja kwa nyumbani kwake, akaja bwana mmoja akawa ataka kuingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule akifika mlangoni, jambo la kwanza alianza akasema, aliju, niingie. Ndani ya nyumba Mtume alikuweko na kulikuwa na mtumishi wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambia yule mtumishi, toka umfundishe namna ya kubisha. Vipi? Akaambia ukifika mwambie kubisha aseme assalamu alaikum aadkhulu. Kwanza atangulize nini? Salam. Kisha aseme aadkhulu, je niingie? Sasa ni kama nilivyotangulia kukwambia, haya yalikuwa yakifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hatuwezi tukasema mtu ambaye aishi gorofani ukifika huku chini unasema salamu alaikum, ushanifahamu? Lakini ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ilikuwa ikifanyika. Lakini vile vile miongoni mwa sunna za kubisha ambayo kwamba leo zimeachwa, ndugu yangu Bwana Seif. Zamani mtu anapobisha mlango wangoja kufunguliwa, we mwenye kubisha ni ukae upande wa mlango, iwe ni upande wa kuliani au ni kwa upande wa kushotoni. Yaani wakati ule upande ambao mlango utafunguliwa, wewe wakati kwa upande mwingine. Zaidi utasema utaketi upande wa kulia, kwa sababu pengine unaofunguliwa ni upande wa nini? Wa kushoto. Miongoni mwa ukosefu wa heshima, acha nitumie lugha hiyo, na miongoni mwa ukosefu wa adabu ni kusimama katikati ya mlango. Yaani mtu akifungua mlango, macho yako yameona mpaka varanda na hujaruhusiwa kuingia. Sasa kwa nini watu wabishe? Kwa nini Sefu mimi nikija nyumbani kwako nisijivurumize ndani tu? Kwa nini wewe ukija nyumbani kwangu usijivurumize ndani tu? Ni kwa sababu nyumbani kwangu nina familia yangu. Yule mke wangu pale nyumbani, kwa kuwa ajua mimi ni mumewe, ataketi atakavyokuketi, ataketi kihasara hasara, tume lugha hiyo. Wakati unapobisha wanipa nafasi mimi mwenye nyumba na yule mke wangu pale nyumbani ajirekebishe, yani ajiweke kwa namna ambayo mgeni aweza akaingia. Sasa mtu anapobisha na ameketi katikati ya mlango na pengine anakuja kufungua hajui ni nani, ila akifungua kuna zile nyumba zile za Kiswahili zamani, wacha siku hizi watu wajenga kiupambe upambe, lakini nyumba za zamani zile ukiziangalia zile nyumba za Kiswahili, yani kusha kufungua mlango waona ile varanda mpaka mwisho, jiko liko mwisho kule. Nafikiri unazielewa nyumba hizi.
Nalipata.
Sasa wewe ukisha kusema pale katikati ya mlango ikigongwa, mke yuko jikoni mwenye nyumba, wewe na pengine aliyefungua ni mtoto, yani wewe tayari ushamuona mpaka nguo aliyovaa mwisho, pengine nyumba ya rumu 10, Lakini mashallah macho yako ni makali, yamefika mpaka mwisho kule. Huu ni ukosefu wa heshima. Adabu na sunna ya Mtume, ukigonga simama kando ya mlango, ili anayekuja kukufungulia awe ana khiari ya kukwambia ingia, ana khiari ya kukwambia kama mtaka baba hayuko, njoo wakati fulani, ana khiari ya kukwambia nimeambiwa usiingie, ana khiari ya kukwambia a ingia, ana khiari ya kukwambia ngojea kidogo dhahiri, ili hiyo kidogo ukingojea watu wajiweke sawa, ukiingia ukute mazingira ni mazuri. Zote hizi ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ninayozungumza yote, kila moja lina hadithi zake, ni kwa sababu tu wakati hautoturuhusu lakini miongoni mwa hadithi Mtume asema innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, kubisha kumewekwa kwa ajili ya kuona, si uzuri mtu aone kabla hajaruhusiwa kuona. Lakini pia vile vile miongoni mwa sunna za kubisha, ndugu yangu Bwana Sefu, zamani unapoulizwa nani, sema ni Sefu, Sefu Ngais. Ikiwa hujulikani kwa jina Sefu Ngais, wajulikana kwa Sefu wa RADIORAHMA kwa mfano, mwambie ni yule Sefu wa RADIORAHMA, ili walioko ndani wajue wamfungulia nani. Miongoni mwa makruhu ambayo Mtume alikuwa hapendi ni ubishe nani, mimi. Mtume alikuwa hapendi. Nani asema mimi, mimi, mimi nani?
Mimi.
Kuna mtu aitwaye mimi duniani?
Hakuna.
Mtume yuko nyumbani sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaja akabisha bwana mmoja. Mtume akauliza nani? Aliyebisha ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir akasema ana. Kule ndani Mtume akasema ana, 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 yani mimi, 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 mimi. Nani huyu mimi? Jabir mwenyewe aliyepokea hadithi asema kaannahu karihaha, ni kama Mtume alichukia ile mimi, mimi, mimi nani sasa? Na kujitambulisha, mlango ukigongwa ni kama nilivyotangulia kusema, ukujitambulisha, jitambulishe kwa ile sifa yako ambayo wale unaowabishia watakutambua nayo. Mimi naitwa Muhammad Ali, nakupigia mfano, lakini wengi waniita ustadhi. Siku nikija nikibisha kwako, ukiuliza nani, tukwambia Muhammad Ali, ni tofauti na kukwambia ni Ustadh Muhammad.
Naam.
Shanifahamu Bwana Sefu?
Sana.
Kwa hivyo sunna ya Mtume zamani, unapobisha ukiulizwa ni ujitambulishe kwa ule wasifu wako ambao hao unaowabishia watakutambua kwa haraka. Usitumie lugha hata kama ni jina lako sasa, lakini usitumie jina ambalo labda wale watu hawakutambui na jina kama hilo. Miongoni mwa sunna ambazo kwamba zimeachwa, ndugu yangu Bwana Sefu, katika mambo ya kubisha ni kwa kubisha mara tatu. Kubisha ni mara tatu. Baada ya mara tatu, kama wenyewe wamenyamaza, ondoka. Hatufanyi hivyo sisi. Wewe unaje ukifika mahali kuna kengele, ukibofya alafu wenyewe haje kufungua. Kwa hivyo zaidi ya mara 10 shekhe. Yaani ni sawa na kwamba lazima mutafungua, mupende musipende.
Msipende.
Sio sunna ya Mtume, sunna ya Qur'ani na sunna ya Mtume. Al-istidhanu thalathun, kwa hadithi ya Mtume, kule kubisha ni mara tatu. Mtume asema kubisha Kwa nini?
Mara tatu.
Mtume asema al-ula yastansituna, ile ukibisha mara ya kwanza watu kule ndani wataambia hebu nyamazeni, kama hakuna mtu yabisha, watanyamazishana. Wathania yastaslihuna, Mtume asema ukibisha mara ya pili watajua kuna mtu kweli. Kwa hivyo yastaslihuna, tawaka jitengeza, mama, hebu vaa vizuri, hebu kaa vizuri, hebu kifinike kile, hebu fanya hivi, hebu nyinyi ondokeni, ingieni ndani. Yastaslihuna, ile bisha ya pili. Mtume asema wa bithalitha, ile ukibisha mara ya tatu, yadhanuna au yaruddun, watakuruhusu uingie au watakukatalia uingie. Lakini baada ya hapo, baada ya mara tatu, hakuna rudi. Njoo wakati mwingine, si kila wakati watu watakungiwa milango yao, haswa nyakati tatu, baada salati alfajri.
Hii kwa nasi ya Qur'ani, baada salati alfajiri usimgongee mtu baada ya alfajiri, kila mtu ajijua mwenyewe alivyo. Na wakati wa joto kali, wacha maisha yetu ya Mombasa, Madina, Maka au Arabuni, ukisikia joto ni joto na ukisikia baridi ni baridi. Sasa zamani watu kwenda mashambani wakalima, ikifika ile saa 7 ile saa 8 baada dhuhuri, joto ni kali, mtu yakiingia nyumbani atakavue nguo zote, abakie pengine na nguo nyepesi kwa sababu kukimbia lile joto. Sasa wa baada salati al-isha, na baada ya isha. Sasa si kila wakati utakubisha watu wakufungulie. Ukibisha mara tatu hukufunguliwa, nenda. Yule mtume alikuwa akambisha mmoja katika maswahaba, salamu alaikum adkhul, mara ya kwanza. Salamu alaikum adkhul, mara ya pili. Asalamu, na yule bwana yuwasikia kule mtume, asalamu alaikum adkhul, mara ya tatu. Mtume akaondoka kwenda zake. Ndio alivyotufundisha, si ndio? Yule bwana baada ya mara tatu akaona mbona mtume asemi tena, akifungua mlango aona mtume yule yuenda. Yule bwana akamwita mtume, ya Rasulullah. Mtume akamwambia mara tatu, mbona sifunguliwi? Yule akamwambia tumezisikia zote mara tatu. Lakini ilikuwa tukisikia raha ile kutuambia salamu alaikum, watuombea dua, amani iwe juu yenu. Tulipoona umenyamaza tukajua wewe enda zako hivi. Kwa hivyo haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha miongoni mwa sunna kumalizia, Bwana Sefu, mlango haugongwi kwa nguvu. Wacha mambo ya kengele, tujaribu kugonga mlango sasa. Hugongi mlango wa mtu kama baba pigana nao. Si sunna ya Mtume. Basi kuna baadhi ya watu, Bwana Sefu, hata ni maudhi. Ni maudhi na maanisha mtu atagonga mlangoni. Go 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 go. Go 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 go. Kama hufungui atakuja kwa dirishani. Atakuja kwa dirishani. Oe Sefu. Ah, mambo gani? Toka bwana. Haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Ni sunna ugonge baada ya mara tatu, nenda. Na huo mlango ugongwa pole pole.
Pole pole.
Anas asema nilivyoona masahaba wa Mtume wakigonga mlango, hugonga bil adhafiri, kwa kucha. Masahaba wakigonga milango walikuwa nini? Kucha. Hawagongi na hizi tuziita ngoto Kiswahili, si ndio?
Ngoto, naam.
Hawagongi na hizi ngoto. Wala mtu wala hawatumii mawe, maana wengine aona hii ngoto itakuwa iumie, si ndio? Atachukua jiwe pale kando. Sasa utasema mlango atakuvunja. Anas asema niliwashuhudia maswahaba wakigonga milango, yaqrauna bil adhafiri, ule mlango wagongwa na kucha. Hebu niambie hii kucha hii, ule mlango ina maana wagongwa pole pole.
Naam, sana.
Basi ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni mengi kwa hakika ya kuzungumzwa na sunna ni nyingi za Bwana Mtume, yani takriban zaidi ya sunna 30 ambapo kwamba tuliwahi kuzisoma mahali za Mtume ambapo kwamba watu leo wamezigura, lakini ilikuwa lengo ni kuzungumza hizi sunna na kuzuhuisha hizi sunna na kuzizungumza. Lau na mwingine atazifanya, basi wewe ulizizungumza, ulizihuisha, utapata thawabu za kule kuzizungumza, na atakayehuisha na yeye vile vile yeye atapata thawabu, na wewe vile vile utapata. Kwa hivyo tutakuwa na thawabu mara mbili kwa kuhuisha sunna kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuzipende sunna za Mtume.
Amin.
Na tuzuhuishe sunna za Mtume.
Amin.
Na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran sana Sheikh. Msikilizaji, tukisema maasalam wa Jumaa Mubarak.